Yeah, warete kati baba. Ehe. Kutana na Mwamba. Mwamba leo hii anaangalia mchumba akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine. Mwamba inaonekana ana enjoy baada ya kuwa anaangalia hichi kitu. Movie inaitwa Forbidden Desires. Kutana na Mwamba hapa. Leo hii Kevins anamfumania mke wake bwana. Anamfumania mke wake akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine. Kutana na huyu hapo kama nilivyokuambia. Huyu maana anaitwa Kevins na huyu ni mke wake. Mke wake anaitwa Rinda. Rinda bwana leo hii amekamatwa na mme wake akiwa anafanya mapenzi nyumba ambayo anaishi na mme wake. Mfikiria kama vile wewe ndio mwanaume mwenzangu. Nyie mnaomiliki ndoa hapa mjini. Mfikirieni mwanangu. Umemkuta mke wako nini anafanya mapenzi nini, ameendamishwa na mwanaume mwingine na maneno mabaya mabaya ambayo wanazungumza wakiwa wanafanya hilo tendo. Fikiria mwanangu, inauma sana, inauma sana. Kwa hiyo Mwamba siku hii ya leo alikuwa amewahi kutoka kazini na kumfumania mke wake akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine. Kiukweli Mwamba, mwangalia Mwamba anachukua uamuzi gani? Oh, Mwamba akasema, oh, msaidizi wangu, I say, bwana hongera sana. Naona unamfurahisha mke wangu. Unamfanya mke wangu azungumze maneno mengi sana ambayo hata nikiwa na mimi hazungumzi maneno hayo. Kiukweli hongera sana. Mwamba anaonekana anampa hongera mshikaji baada ya kumkuta na mke wake wakifanya mapenzi. Lakini mke wake alikuwa anamwomba msamaha na kumwambia, mume wangu naomba unisamee. Mshikaji alimwambia endeleeni nyie, haina shida. Mwanamke alionekana anamwambia mshikaji, ondoka bwana, unaona kila kitu kishaharibika. Mshikaji anasema, mshikaji amesema kwamba tuendelee kufanya mapenzi, mimi mbona bado sijakimwaga sijamaliza bwana, tuendelee. Mshikaji alikuwa anakataa kuondoka bwana. Baadaye mke wake alikwenda mpaka chumbani na kumkuta mume wake. Kiukweli ni jambo kubwa sana unapomkuta mke wako anafanya mapenzi na mtu mwingine, unafikiria unachukua maamuzi gani? Kwa hiyo mke wake alikuwa anamwomba msamaha na kumwambia, mume wangu naomba unisamee, naomba unisamee sana, nimekosa. Kiukweli mshikaji alikuwa anaonekana anawaza mbali sana na sijui mshikaji anataka kufanya kitu gani hapa. Tuendelee kuangalia, tutajua mshikaji amezamiria nini hasa. Maana kitendo cha kumkuta mke wako anafanya mapenzi na mtu mwingine alafu ukachukulia rahisi kiasi hicho. Kwa mshikaji alikuwa na feeling nyingi sana, akajikuta kwamba anahesabu tu vile vibati vya kwenye saa. Mke wake akamwambia, mume wangu naomba unisamee, kiukweli na hakika sitokurudia tena jambo kama vile hili. Lakini mshikaji alikuwa yuko mbali sana na hakuweza kujibu lolote lile kwa yale mazungumzo ambaye mke wake alikuwa anamwambia. Ya, inaumiza sana mwanangu. Tena sana kisikukute kitu kama vile hichi, kinaumiza mbaya mbovu. Baadaye usiku wakiwa wamelala, mshikaji anaonekana kutokuwa hawasi chochote kile. Alimwamsha mke wake na kumwambia, bwana mimi nataka unipe mambo Nataka unipe mchezo. Mfikiria mshikaji asubuhi yake amewakuta wakiwa wanafanya mapenzi ya watu, lakini amesahau yao yote na kumwambia mke wake kwamba aziifu hakuna chochote kile ambacho kinaendelea. Lakini mke wake akamwambia, hapana mume wangu, siwezi, kwa sababu mke wake alikuwa anajihisi mwenye hatia na kuona kwamba huyu mtu anafikiria nini hasa, ametukuta lakini hajaweza kufanya kitu chochote kile kibaya. Kwa hiyo mke wake alikuwa anaogopa, lakini mshikaji alikuwa anaendelea kumuhimiza mke wake ampe mchezo usiku ule. Mume wake anamwambia kwamba vipi, mbona hutaki kunani? Nipe bana. Una shida gani? Mke wake anamwambia kiukweli utanisamee mume wangu, siwezi. Kwa hiyo mke wake alikuwa anajiona mwenye hatia sana. Lazima ajione mwenye hatia kwa sababu mshikaji amewakamata lakini hajafanya chochote kile, na usiku wake ametaka mchezo. Kwa hiyo ina maana mshikaji ana kinyaa wala kitu chochote kile kuwaza kwamba Kwa hiyo kiukweli mke wake ilimuumiza sana. Kesho yake mshikaji asubuhi alipokuwa akienda ofisini, mke wake alimwambia, mbona hujaniaga? Mume wake akamwambia, oh, samahani sana bwana, mimi naenda, lakini kitu kimoja ambacho nataka kukuambia, yule jamaa yako wa jana akitaka kuja, jaribu usifanye naye kwenye chumba chetu kile ambacho nimekuoa mimi, ni kile ni chumba chetu mimi na wewe. Lakini pia usifanye jikoni kule, ile ni sehemu ambapo unanipikia chakula. Kwa hiyo jitahidi, fanya naye humu ndani sebleni, Lakini pia kuwa makini sana, humu ndani kuna vitu vya thamani. Kwa hiyo kuwa makini sana, asiwe mwizi.
akaviiba. Yaani mshikaji, mfikirie, yaani jamaa anazungumza vitu kama vile mwehu vile, mfikirie, yani hawazi chochote kile kwamba aliwakamata hawa watu wakiwa wanafanya mapenzi, lakini leo hii anamwambia mke wake kwamba jamaa yake akija awe makini na kumwambia kwamba nakupenda sana mke wangu. Kwa hiyo kuwa makini sana, hakikisha kwamba unayemleta tilipu hii awe mstaarabu, na chumbani mwetu, jikoni usimpeleke. Hao ni maeneo matakatifu ambayo yapo kwa ajili yangu mimi na wewe. Mke wangu, nakupenda bwana. Oya, huyu jamaa sijui ana moyo gani mwanangu. Huyu jamaa anaitwa Kevin au Kevin ndo alivyo. Baadaye Linda ambaye ni mke wake na mshikaji alikuja mpaka kwa rafiki yake na kumwelezea kwamba bwana Kevin jana alinikamata, alinifumania, amenifumania na mwanaume mwingine, lakini cha kushangaza ni kwamba maamuzi ambayo amechukua mpaka sasa hivi mimi sijaelewa. Nimemwambia hata anipige, anifokee, afanye chochote kile, asikae kimya, lakini huwezi amini mambo ambayo anayazungumza na mambo mengine ambayo anafanya, siwezi kuamini yani. Akamwambia, lakini Linda, mbona nimekuhasa mara nyingi sana kuhusiana na wanaume wako, lakini hujaweza kunisikiliza na kunielewa. Ona sasa unataka kuleta matatizo. Ukumbuke kwamba wewe tayari sasa ni mke wa mtu, umeolewa. Linda alimwambia, ndiyo najua hilo na limeshatokea, nitafanya nini sasa? Lakini kwa wakati huu nipo kwenye wakati mgumu sana, maana sijui Kevin anawaza nini kuhusu mimi. Maana huwezi amini, hajanipiga, hajanizungulisha mabaya vibaya, na wala hajanifanya kitu chochote kile. Inanilia vigumu sana na sijui kiukweli ana malengo gani na mimi. Kwa hiyo Linda alikuwa anajaribu kumwelezea rafiki yake kwa kile ambacho kilitokea jana, Kevin kuwakamata na Kevin kuwa mkimya, kutokuzungumza kitu chochote kibaya. Lakini baadaye tunaona kwamba Linda alirudi nyumbani na kumkuta Kevin akiwa anaangalia TV. Linda alipofika aliendelea kumwomba msamaha Kevin. Lakini Kevin alizidi kuwa na ule ule msimamo wake, akamwambia kwamba usiwaze na usiogope, mbona ni vitu vya kawaida sana hivyo? Lakini Linda alimwambia, mme wangu, naomba unisamee, nisamee, nimekosa, siwezi kurudia. Linda alibidi ampigie mpaka magoti mme wake kumhakikishia tu kwamba hawezi kurudia kile kitendo ambacho alikifanya usiku wa jana. Lakini Kevin alizidi kuonekana kwamba ni mtu ambaye hajali na wala hawazi. Akamwambia, nimeshakusamehe, usiwaze mpenzi. Wewe ni mke wangu nakupenda. Toka basi hapo niangalie TV mke wangu. Just imagine kuna mwanaume wa design kama vile hivi. Mimi sijawahi kumuona lakini wapo. Na mwanamke akiwa akikutana na kitu kama vile hichi, sidhani atakuwa anawaza vitu gani. Kwa hiyo Kevin alizidi kumwaza na kumwambia, mimi nimeshakusamehe na hakuna chochote kile ambacho kinaendelea, usiwaze, kuwa huru mke wangu. Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu. Kuwa na amani. Kuwa na amani hata usiwe na shaka lolote lile. Lakini Linda alionekana ni mtu mwenye mawazo sana, kwa kuwa kitendo ambacho amekifanya, lakini mme wake maamuzi ambayo ameyachukua ni ya rahisi sana. Kevin alimwambia mtoka niangalie TV bwana. Kevin alikuwa anaangalia mechi ya Arsenal, mechi ya Chelsea, walikuwa wanacheza na Madrid, kitu kama vile hicho. Kevin akaangalia, ni goli lile. Yaani Kevin anaonyesha kutokujali kabisa lolote lile. Lakini baadaye ambao ni usiku sasa, wakiwa wapo chumbani, Linda alikuja mpaka kwa mme wake na kumkuta mme wake akiwa anacheka, ambapo kwenye simu alikuwa anaangalia picha ya mdada mwingine. Mke wake akamwambia, ni nani huyo unayeangalia? Unadhani hiyo ndo njia ya kuniadhibu? Kevin akamwambia kwamba unauliza swali ambalo sio sawa. Hii sio njia ya kukuadhibu. Nikitaka kukuadhibu nitakuadhibu mpaka wewe mwenyewe utaona, lakini siwezi kukuadhibu kwa design hiyo. Kwa hiyo Linda alimkuta Kevin akiwa anaangalia picha ya mwanamke mwingine, lakini Linda mawazo yake yalikuwa ni kwamba Kevin sasa anamwadhibu Linda kwa sababu anamwadhibu Linda kwa kutafuta mwanamke mwingine nje. Lakini Kevin alimwambia kwamba hapana, si njia ya kukuadhibu, nikitaka kukuadhibu wewe tu utaona. Kwa hiyo inaonekana kwamba Kevin kuna kitu au kuna njia ambayo ameipanga kumwadhibu Linda. Asubuhi yake Kevin akiwa anaenda kazini, Linda alimfuata na kumwambia, mme wangu, naomba unisamee, nimekosa na hakika siwezi kurudia tena. Hichi kitu ambacho umekifanya Kinanipa wasiwasi. Nilikwambia afadhali hata unipige, unifanyie chochote kile, lakini sio kwa ukimya ambao huo umeufanya. Tafadhali mme wangu, naweza kufanya chochote kile kwa ajili yako ili tu unisamehe. Mume wake alimwambia, unaweza kufanya chochote kile? Linda akasema, ndiyo mme wangu, naweza kufanya chochote kile ili mradi tu unisamehe. Kevin akamwambia, okay, sawa, kumbe mchezo sasa ni mdogo. Sasa sikia, mimi jioni nitarudi. Nitakaporudi kuna kitu nitakwambia. Sawa mke wangu mpenzi, naamini utakifanya kwa sababu umesema utafanya chochote kile. Kwa hiyo Kevin alimwambia Linda kwamba atarudi jioni kwa sababu Linda amesema atafanya chochote kile kwa sababu ya msamaha. Kwa hiyo ina maana Kevin kuna kitu au kuna mpango ambao atakuja kumwambia Linda jioni aufanye ili Kevin amsahau. Ngoja tuone ni mpango gani ambao Kevin ameuandaa kwa Linda. Kwa hiyo Linda alihisi mwenye amani sasa kwa kuhisi kwamba jioni atasamehewa na mume wake, lakini alikuwa hajui ni kitu gani ambacho ataambiwa afanye ili asamehewe. Kwa hiyo baadaye Kevin kama alivyokuwa amezungumza na Linda alirudi nyumbani, lakini tunaona kwamba amerudi na mgeni amerudi na mgeni, akamtambulisha kwamba huyu ni mke wangu na huyu ni mgeni wetu. Linda akasema, oh, nafurahi kukufahamu. Mgeni akamwambia, oh, nafurahi pia kukufahamu, chumba mzuri. Akamwambia, blaza, una mke mzuri. Jamaa kama kuna maneno fulani kama ambayo alikuwa anazungumza ambayo alikuwa hayaeleweki, unaona, na kama maneno fulani ambayo kiukweli yalikuwa kama yanamdhalilisha fulani hivi Linda. Baadaye Linda alimwambia, mume wangu, naomba tuongee chumbani. Kwa hiyo Kevin ikabidi amfate Linda kuweza kuzungumza. Linda akamwambia, ni nini hichi ambacho unakifanya? Mbona mimi sikuelewi? Kevin akamwambia, sawa, unakumbuka asubuhi uliniambia kwamba utafanya kitu chochote kile ambacho nitakwambia ili nikusamee? Linda akasema ndiyo. Akamwambia, sasa nataka ufanye mapenzi mbele yangu na huyu mwanaume nikiwa naona. Linda akamwambia, he, hivi una akili? Wewe ni mzima kweli au umechanganikiwa? Kevin akamwambia, ni mimi nimechanganikiwa au ni wewe ambaye ndani ya nyumba yangu nimekukuta na mwanaume ukimpanulia mapaja, ukiinama na akiweka kitu kwako, afu leo hii unaniambia nimechanganikiwa? Linda akamwambia, siwezi kufanya hicho kitu hata siku moja. Kevin akamwambia, unajifanya una akili sana, lakini ukumbuki ni kitu gani ambacho umeweza kukifanya na kunidhalilisha. I say, bila kufanya hichi kitu sitokusamehe daima na utaona. Kikweli Linda, maneno ya Kevin yalikuwa yanamchoma sana na yalimuingia sana moyoni, maana Kevin alikuwa anazungumza maneno ambayo yalikuwa ni magumu na yenye sumu. Lakini baada ya Linda kukataa kufanya mapenzi na yule mtu mbele ya Kevin, Kevin aliondoka. Baadaye Linda alienda mpaka kwa rafiki yake na kumweleza kila kitu ambacho kimetokea jana, kwamba Kevin anamwambia Linda afanye mapenzi na mwanaume mbele ya mume wake. Kikweli Linda aliumia sana, na rafiki yake alimwambia hichi ni kitu ambacho hakiwezi kuvumilika na hakiwezi hata siku moja kuzoeleka. Kevin amepatwa na kitu gani? Au Kevin ni anaumwa? Linda alimwambia kiukweli sijui hata nifanye nini, kiukweli najichukia. Lakini Linda alimwambia nilikwambia haya yote kwamba kwa nini usingekuwa unafanya unaacha haya mambo yako yote. Bwana, kumbe kuna kitu kimoja bwana. Huyu Linda ni addicted of sex, yani ni mtu fulani ambaye ameathirika na mapenzi. Yani yeye mwanaume yoyote yule ambaye atakayemuona anamtamani. Kwa hiyo inaonekana Linda kabla ya kuolewa na baada ya kuolewa, Linda alikuwa anatembea na wanaume wengi tofauti tofauti, na rafiki yake aliweza kumwambia hicho kitu kwamba bwana, wewe umeolewa, kwa nini unafanya haya mambo yote? Lakini Linda alimwambia kwamba unajua, siwezi kujizuia, nikimwona mwanaume tu, shepu yake, rangi yake, jinsi alivyo, namtamani. Kwa baada ya mazungumzo hayo kuisha, tunaona nyumbani Kevin tena anamleta mwanaume mwingine. Hao wanaume wote Kevin anawalipa bwana, anawalipa ili waje kufanya mapenzi na mke wake. Ah, huyu jamaa bwana. Ni vitu vya ajabu kweli anafanya. Kwa hiyo leo tena alimleta mwanaume mwingine aje kufanya mapenzi na mke wake, lakini Linda alimkataa yule mwanaume na kumwambia toka ndani ya nyumba yangu. Kevin akamwambia wewe una akili kweli? Unajua kama hawa mimi nawalipa, natoa fedha zangu Waje wakushughulikie kwa sababu unataka kushughulikiwa na unapenda kushughulikiwa. Na walipa fedha zangu, unapoteza fedha zangu za bure. Kwa hiyo ina maana Kevin anaenda kununua wanaume, anamletea mwanamke wake, anamletea mke wake, au wanaume wafanye mapenzi na mke wake. Jamani, that's so same. Baadaye Kevin alizungumza na mke wake na kumwambia kwamba kama hautaweza kufanya hichi kitendo kamwe siwezi kukusamehe. Kiukweli Linda alikuwa katika wakati mgumu sana. Sijui hata Linda afanye nini. Lakini kitu ambacho kilimpaswa Linda kufanya, ilibidi tu Linda akubaliane na Kevin kwamba sawa, kama kufanya mapenzi na wanaume ambao unawaleta ndilo swala ambalo utaweza kunisamehe na litakupa amani, basi sawa, mimi nimekubali. Aise Linda bwana anakubali sasa. Linda anakubali kutembea na mwanaume mbele ya mume wake ili tu mume wake amsamee, na kama ndio hicho kitendo ambacho kitamfanya Kevin kuwa huru, basi Linda amekikubali. Jamani, ni kitu cha ajabu sana. Kwa kesho yake mshikaji alileta mwanaume akiwa mbele yake yule mwanaume anafanya mapenzi na Linda, na mshikaji anafurahi tu, anasema endelea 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 endelea. Si oya. Oh, I say, huyu jamaa sijui ana moyo gani bwana. Huyu jamaa hata Alshababu jamaa anawazidi. Kwa hiyo Kevin alileta mwanaume zaidi ya watano wakafanya mapenzi na mke wake mbele yake. Oh jamani, na yeye akiwa anaona na kufurahia. Lakini Linda kiukweli alikuwa bado afurahii kile kitendo, japokuwa alikuwa ni addicted na mapenzi, yani manake ameathirika kufanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti, lakini mbele ya mume wake kiukweli alikuwa afurahii sana. Lakini mume wake alikuwa anaonekana ni mwenye furaha sana anapomuona mke wake akifanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti ambao anawaleta. Baadaye Linda alimfuata mume wake chumbani na kumwambia kwamba je, umefurahi kwa hayo yote ambayo umefanya kwangu, kuniletea mwanaume nimetembea nao? Kevin akamwambia kwamba ndiyo, nilitaka nikuletee kitu ujione mwenyewe jinsi ulivyo. Linda akamwambia unasemaje? Kevin akamwambia kwamba unadhani kwamba sijui unayoyafanya siku zote? Kila kitu ninakijua, lakini na mimi nilitaka tu kukuonesha karibu yako kwamba kila kitu unachokifanya ninakijua, na nilitaka nikuoneshe mbele yangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo kumbe Kevin bwana, nyumba yake ameweka CCTV camera, ambao hizo CCTV camera zilikuwa zinamuonesha ofisini kila aina ya mwanaume ambaye anatembea na mke wake. Kwa hiyo ina maana Linda, kila mwanaume alikuwa anamleta nyumbani kwake, anatembea naye. Kwa hiyo alipokuwa anatembea naye, Kevin alikuwa anaona kila mwanaume ambaye alikuwa anamleta na kutembea naye. Kwa hiyo Kevin akamwambia kwamba hii flash imejaa mambo yako mengi sana ya kijinga ambayo unayafanya ndani ya nyumba yangu kwa kuleta wanaume tofauti tofauti ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo nilitaka tu nikuoneshe jinsi ulivyokuwa mbaya na mbele ya macho yangu. Basi hicho ndicho ambacho nilikuwa nimekipanga na wewe ukione. Oa, aisee, ni hatari sana. Kesho yake Linda alimfuata paka rafiki yake na kumweleza kila kitu ambacho kimetokea, kwamba baada ya yeye kukubali kutembea na wanaume tofauti tofauti mbele ya mume wake, akihisi kwamba hiyo ndo ingekuwa njia sahihi ya mume wake kumsamehe. Kiukweli rafiki yake aliumia sana, aliumia sana na kuona kwamba ni kitendo cha kinyama ambacho Linda amefanyiwa na mume wake. Kiukweli alisema kwamba huyu Kevin ana akili gani? Kevin anafikiria nini? Mbona Kevin amewaza mbali sana? Kiukweli Linda alichokifanya ni kumwambia rafiki yake, na rafiki yake akamwambia kwamba kiukweli mnahitaji mtaalamu wa kisaikolojia, mnahitaji mtaalamu wa kisaikolojia. Mimi nitawatafutia mtaalamu wa kisaikolojia akae na nyie wote, mzungumze naye awasikie. Kiukweli kitendo ambacho mmekifanya ni kitendo cha Pumbafu sana na hakuna mtu ambaye anaweza kukisikia na akakipenda. Kwa hiyo Linda aliwaambia kwamba atatafuta therapy. Therapy ni mtu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia. Psychologist mwenyewe ndio hii hapa ambaye leo hii amekaa na Linda na kuzungumza na Linda. Linda alimwambia kila kitu ambacho kimetokea katika ndoa yake. Alimwambia kila kitu na jinsi yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa ni addicted au ni mwathirika wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo alijaribu kumwelezea kila kitu yule mwanapsychology ili mwanapsychology ajaribu kuona kwamba ni namna gani anaweza kumsaidia Linda. Kiukweli Linda hakuficha chochote kile, alimueleza mpsychology kwamba maisha yake yote alipopitia, maisha yake ya ndoa yake na mpaka hapo. Lakini yule mwanapsychology hakuishia tu kuongea na Linda. Hivyo pia alimfuata mpaka mume wake na Linda na kuzungumza naye. Tunamwona Kevin. Kevin naye alihadisia kila kitu ambacho kimetokea. Na jambo moja bwana, kumbe Kevin kipindi ni mdogo aliwahi kumfumania mama yake akifanya mapenzi na mwanaume mwingine. Na akamwambia kwamba mama, kwa nini unamchiti baba? Kwa hiyo kile kitu kilimuingia Kevin katika maisha yake na kikamkuta kwamba kinaweza kumtafuna maisha yake yote Kevin. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kama kilimwacha fulani alama. Watu wa psychology wanajua hivi vitu kwamba kuna kitu fulani ambacho ukikiona ukiwa mdogo, ukikiona hicho kitu kinaweza kikaishi katika maisha yako ya fikra, maisha yako yote ambayo unaishi, na kile kitu endapo utakiona unakumbuka zamani vile ambavyo kilikutokea. Kwa hiyo Kevin, hichi kitendo cha mke wake kumchiti inamaanisha kwamba ni kitu ambacho Kevin kilikuwa tangu zamani, aliwahi kukiona tangu kwa mama yake, ndio maana aliweza kuchukua hatua zile. Lakini baadaye psychologist aliongea na Kevin na kumshauri mambo mengi na kufanyia therapy vizuri, na Kevin aliweza kumsikia. Kwa hiyo baadaye mke wake akiwa ameingia chumbani alimkuta Kevin. Kevin anaonekana sasa kujutia yale ambayo alikuwa ameyafanya kutokana na yule mwanapsychology kuwa ameweza kukaa na Kevin na kumweleza mambo yote ambayo yapo na jinsi gani anapaswa kuyashughulikia. Kwa hiyo Kevin alimwambia mke wake kwamba kiukweli najichukia sana na nachukia yale yote ambayo tumepitia baina yangu mimi na wewe. Mke wangu nakupenda. Na Linda naye alimwambia kwamba mume wangu nakupenda sana na hata mimi pia nachukia yote ambayo nimeweza kuyafanya mbele yako. Naona kama ni mtu mwenye hatia. Hata mume wake pia naye alimwambia kwamba hata mimi pia najiona mwenye hatia kwako sana kwa yale yote ambayo nimeweza kuyafanya. Kwa hiyo inaonekana yule mwanapsychologist aliweza kukaa na hao watu vizuri na kuweza kuwaeleza mambo yote ambayo wameyafanya kwamba sio sahihi na wafanye njia gani ili waweze kuwaweza kuepukana nayo. Kwa hiyo walipokaa na yule mwanapsychology walionekana kwamba ni watu ambao walimuelewa yule mwanapsychology na wote wawili walijutia yale ambayo waliweza kuyafanya. Na tunawaona sasa hapa kwamba Kevin paka analia na hajaweza kumwacha mke wake, anamwambia kwamba mke wangu nakupenda, nakupenda leo, nakupenda kesho na nitakupenda daima. Kiukweli nimefanya mambo ya kijinga sana, najutia. Fikiria mwanangu, unakutana na mambo kama vile haya. Weka comment chini hapo na mimi nitapita nazo. Kwa wale wote wanangu wasoma comment, chama cha wasoma comment, tutapita nazo kuona nawe maoni yako kuhusiana na hichi kitu. Kitu ni kikali sana na kinafundisha. Wewe fikiria kwamba unamkamata mke wako akiwa na mwanaume mwingine, utachukua maamuzi gani? Hebu piga comment hapo chini alafu mimi nitapita nazo mwanangu. Usisahau kushare na kusubscribe. It's me again, Jaysele from Makanyagio HQ.